Bewisa TV, live the future.
Baba uketi mahali pa juu palipoinuka, asante kwa ajili ya asubuhi nzuri, asubuhi ya baraka, asubuhi ya uzima na ushindi utokao kwako Bwana Yesu. Tunasema asante kwa ajili ya uaminifu wako, asante kwa ajili ya upendo wako, asante kwa ajili ya uzima, asante kwa ajili ya uponyaji wa magonjwa yetu mbalimbali ambayo Bwana amekuwa akituandama. Baba yetu mbinguni, asante kwa ajili ya mtumishi wako Dr. Ilona Kileo ambaye Bwana umekuwa ukimtumia, na leo siku ya nne ambayo Bwana rehema unaachilia baraka zako tena na mafundisho yako mapya tena, tukikutukuza na kukuabudu kwa maana ni Alfa na Omega. Basi Baba rehema, achilia pumzi yako katika neno hili ambalo Bwana unakwenda kulituma kwetu, neno la maarifa, neno la ushuhuda, neno la kujua jinsi ambavyo Mungu wa rehema umetuumba kwa ustadi na ufahamu mkubwa sana. Mungu wetu wa mbinguni, tusaidie, tuoneshe njia zako, tukushukuru na kukusifu na kukutukuza daima, kwa maana wewe ni Alfa na Omega, Mungu unayestahili na hakuna zaidi yako. Basi Baba rehema, tujalie kuelewa na maandiko, tujalie kuelewa na mafundisho, tujalie kuelewa na siri za ufalme wako, tupate kukushukuru siku zote, kwa maana unastahili Bwana wa mabwana. Hakika Bwana rehema, tunaachilia kipindi hiki mkononi mwako, tukaendelea kuwaombea wenye changamoto mbalimbali za kiafya, ukaendelea kuwapa afya na nguvu na uweza, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sifa na tukuzo ni vyako milele. Amen. Piga Bwana makofi mengi. Na kwa heshima kubwa nimkaribishe sasa mtumishi wa Mungu Dr. Ilona Kileo, daktari kutoka ofisi ya mganga mkuu wa wilaya ya Ubungo, akifundisha kwa masuala mbalimbali ya magonjwa yasiyoambukiza. Amen. Karibuni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya neema ambayo ameachilia kwetu, jinsi ambavyo tunaendelea pia kupata maarifa ya mambo mbalimbali ikiwemo magonjwa yasiyoambukiza, jinsi ya kujikinga na mtindo bora wa maisha. Amina. Tukifuatilia msingi wetu, tulikuwa tunaangalia namna gani bora ya kuwa na jinsi ya kujikinga na magonjwa yasiyoambukiza, na jana tuliongelea pia namna ya kuwa na mlo mzuri na jinsi ya kufanya mazoezi, lakini mambo gani tuzingatie wakati wa kuchagua nini tule, nini tusile. Lakini mambo pia muhimu ya kufuatilia hali ya afya kwa maana ya uzito, presha yako uijue, sukari yako uijue. Hizo ni namba ambazo hutakiwi kuacha kuzijua. Lakini pia ujue kiwango cha mafuta kwenye damu yako na mambo kama hayo. Kwa hiyo leo tutaingia kwenye ile uchunguzi, umuhimu wa uchunguzi, lakini kuna faida gani sasa ukifanya uchunguzi na mara ngapi ufanye uchunguzi katika maeneo tofauti au katika magonjwa tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kama tulivyosikia mwanzoni, magonjwa yasiyoambukiza hayana dalili, mengi yao hayana dalili. Wakati unaona dalili tayari ugonjwa umeshasogea au umeshakuwa mkubwa. Kwa hiyo tunafika katika vituo vya afya tukiwa katika hali ambayo sio nzuri kwa sababu hatufanyi uchunguzi. Kwa hiyo umuhimu wa uchunguzi katika kujikinga sasa na magonjwa yasiyoambukiza tunaona ni mojawapo ya mtindo mzuri wa maisha. Kwa hiyo tukiadapti hili la kufanya uchunguzi, tutakuwa tuna practice au tunafanya mtindo mzuri wa maisha. Kwa hiyo ili mtu aweze kugundulika kwenye aina nyingi za magonjwa yasiyoambukiza ni mpaka afike katika kituo na aweze kufanyiwa uchunguzi, na wengi wao wanagundulika wakati wao hawajijui. Kuna study ya mwaka 2012 inaonyesha kati ya watu 14 ambao wamewahi kupimwa na sukari, mmoja anakutwa na sukari lakini alikuwa hajui kama ana tatizo hilo. Lakini kati ya watu 25 waliopimwa pressure, watu 14 walikutwa wana pressure lakini walikuwa hawajui kama wana tatizo hilo. Kwa hiyo wanagundulika tu kwa sababu amepita kwenye kituo cha afya na ameweza kupimwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia Uchunguzi huu ni vizuri ufanyike wakati gani? Tulisema kuanzia miaka 40, tukishafikia hizo age ni vizuri tuhakikishe tunajua sukari zetu na presha zetu, na kila mara tunapofika katika vituo vya afya tuhakikishe tunapima, pamoja na kujua uzito, urefu na uwiano wa uzito wako ambao ni BMI. Katika maeneo ya uchunguzi pia tuna magonjwa ambayo yasiyoambukiza ikiwemo saratani, na yenyewe ni muhimu kufanya uchunguzi. Kwa upande wa saratani tuna saratani ya matiti ambayo tunaona tunafanyiwa uchunguzi kuanzia miaka 18 na kuendelea. Tuna saratani ya kizazi na yenyewe kuanzia miaka 20 na kuendelea. Sasa hapa kwenye saratani ya matiti tunashauriwa kufanya uchunguzi kila mwezi. Sisi wenyewe tutaona hapo nyuma nitaonyesha vizuri, lakini kufika katika vituo vyetu vya kutolea huduma at least mara moja kila mwaka baada ya kufikisha miaka 40. Lakini kwenye shingo ya kizazi na yenyewe tunapaswa kufanya uchunguzi, nitaiongelea kwa undani. Lakini pia kuna uchunguzi wa selimundu ambao selimundu na yenyewe ni mojawapo ya magonjwa yasiyoambukiza. Tunapaswa tuwacheki watoto wakiwa primary school, lakini pia wakifika kidato cha 4 wanapaswa wachunguzwe ili kujua kama kuna tatizo hilo na kupata elimu ya afya nini kifanyike. Sasa kwenye uchunguzi wa saratani ya shingo ya kizazi nimeona niongezee umuhimu kutokana na changamoto hii ni kubwa. Kwanza, saratani ya shingo ya kizazi ni mojawapo ya saratani ambazo zina kisababishi ambayo ni mdudu au kirusi kinaitwa Human Papilloma Virus, aina ya 16 na 18, na kirusi hiki huambukizwa kwa njia ya kujamiana, na dalili zake ni kutokwa na majimaji chini au kwenye uke, pia kutokwa na damu nyingi au kidogo ukeni wakati wa kujamiana au wakati ambapo mwanamke ameshakoma siku, wanaona anatokwa na damu. Lakini pia kuwa na maumivu wakati wa kujamiana, lakini maumivu chini ya tumbo au chini ya nyonga, maeneo ya nyonga. Hii nimeona tu niongezee kama mojawapo ya saratani ambayo ni muhimu sana. Sisi wakina mama tupate elimu na wakina baba tupate elimu, tuweze kuwafikishia ambao wanatuzunguka kwenye jamii. Kwa hiyo kwenye umuhimu wake tunaona hapo kuna hiyo picha inaonyesha data au statistics za pale Ocean Road, asilimia 31.2 ya wateja ambao wako pale Ocean Road kwa tatizo la kansa ya kizazi. Hizi ni kansa zote ambazo zinafika Ocean Road, lakini yenye asilimia kubwa ni kansa ya kizazi, inafuatiwa na kansa ya matiti. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo kuna umuhimu wa kujua nini tufanye ili tuweze kujikinga. Na kansa ya kizazi haianzi tu leo asubuhi, jioni una kansa ya kizazi. Ni process. Wakati maisha yanaendelea, unaweza kukutana na huyo mdudu anaitwa Human Papilloma Virus ukawa naye. Na sio watoto wanapata ule mdudu wanapata tatizo hilo. Kuna watu ambao wanapata ule mdudu na hawapati tatizo la kansa. Inategemea kinga yako na mambo kama hayo. Kwa hiyo ikitokea yule mdudu amebadilisha zile seli zako za pale kwenye shingo ya kizazi, basi unaweza kuingia kwenye hatua za mwanzo. Na zile hatua za mwanzo zinaweza zikachukua muda mpaka kuleta mabadiliko ya seli. Sasa ili mabadiliko ya seli yaje yaonekane na mdudu huyo anasababisha ugonjwa, inaweza ikachukua hata miaka 10 au zaidi. Na kwa sasa hivi tuna kipimo cha kupima kama huyu mdudu yupo au hayupo. Mwanzoni tulikuwa tunapima kuangalia baka kwenye shingo ya kizazi kwa kutumia acetic acid. Shingo ya kizazi ikiwa kawaida inakuwa hivi, lakini ukipaka ile dawa panakuwa mabadiliko ya rangi. Kwa hiyo tunaangalia baka, tukiliona tunajua huyu mtu tayari ana dalili. Sasa Sasa hivi pamoja na kuangalia baka, tuna utaratibu pia wa kupima huyu mdudu ambaye anaitwa HPV au Human Papilloma Virus. Na huu ni uchunguzi wa awali unafanyika kwa wakina mama kuanzia miaka 18 na kuendelea, na unafanyika kwenye vituo vyetu vya afya. Na huduma hizi kwa sasa hivi kwenye vituo vya huduma za afya ni bure. Kwa hiyo wakina mama tuchukue hatua sasa, tuhakikishe tunaenda kufanya uchunguzi, tujue kama mdudu huyo yupo, tuweze kuelekezwa nini cha kufanya. Lakini mdudu huyo akiachwa sasa kwa watu wengine anaweza kabadilika akaleta madhara, na tunaona kama hapa ni hatua ya kwanza, tayari huyu mtu ameshaanza kuwa na dalili ya saratani. Hapa saratani imeshakuja stage 2, hapa saratani inaendelea kupanda juu. Hichi ni kizazi cha mwanamke. Kwa hiyo ikiwa nzima kabisa shingo inakuwa hivi, lakini ukianza kupata hatua za mabadiliko unakuwa hivi, na usipofuatiwa matibabu na kufuatilia, ugonjwa huu unapanda, unasambaa, unaweza kufika sehemu mbalimbali za mwili. Kwa hiyo kutokana na umuhimu wa tatizo hili na jinsi ambavyo tunaona data inavyoonyesha, kati ya watu wanaofika Ocean Road au katika study ambazo zimefanyika hivi karibuni, tunaona kati ya watu waliofanyiwa uchunguzi tumepata wagonjwa kwa mwaka mzima, tuna wagonjwa 10,241 au ni wagonjwa, na kati ya hao wagonjwa ambao wamegundulika ndani ya mwaka mzima tuna wagonjwa 6,525 ambao wao wanafariki kwa sababu ya tatizo hilo, na wanafariki kwa sababu ya tatizo hilo kwa sababu wamegunduliwa kwa kuchelewa. Ukigundulika kwa mapema, tatizo hili haliwezi kufika mbali, na ni mojawapo ya kansa ambayo ina uchunguzi, yani screening, lakini pia ni mojawapo ya kansa ambayo inatibika mapema ukigundulika. Kama kovu bado liko pale kwenye hatua ya kwanza kabisa, linaondolewa, mtu anapata dawa, basi anaendelea vizuri. Kwa hiyo nitoe wito kwetu sisi sote tuhakikishe tunafanya uchunguzi. Uchunguzi nimesema mara moja kila baada ya mwaka mmoja kwa mama ambaye yuko na afya njema, lakini kama una maambukizi ya virusi vya ukimwi unapaswa ufanye kila mwaka. Tabia hatarishi ambazo zinaweza zikasababisha basi mtu akapata hiyo saratani ya shingo ya kizazi ni pamoja na kuanza ngono mapema, lakini uvutaji wa sigara, kuwa na wapenzi wengi, kujamiana na watu ambao tayari wana wapenzi wengi na wana virusi hivyo vya HPV, lakini mafuta mengi, matumizi ya mafuta mengi tumeshaongea, kutokutumia mboga za majani na matunda, unakuwa hauna kinga ya kutosha, lakini kuzaa watoto wengi mpaka watoto 18 unaweza ukawa kwenye riski ya kupata hilo tatizo. Kwa hiyo ili kupunguza uwezekano wa kupata saratani ya shingo ya kizazi, hayo yote niliyoyataja hapo juu ni muhimu, lakini pia tupate chanjo. Kuna chanjo ya huyu mdudu ambaye anaitwa Human Papilloma Virus. Inapatikana katika vituo vya kutolea huduma, lakini inatumika kwa watoto sasa. Wale watu wote ambao bado hawajaanza kufanya tendo la ndoa, tunatoa kuanzia miaka 9 mpaka 12. Zaidi ya hapo hii chanjo haitolewi, inatolewa kwa umri mdogo. Kwa hiyo kama tuna mabinti na elimu hii tulikuwa hatuna, basi tuchukue nafasi hii kuwapeleka katika vituo vya afya waweze kupata uchunguzi, waweze kupata hizo chanjo. Lakini pia kufanya uchunguzi wa saratani ya shingo ya kizazi mara kwa mara, at least mara moja kwa mwaka au mara moja kila baada ya mwaka mmoja. Alafu wawe mapema sasa kwenye matibabu. Ukiona dalili zozote ambazo tumezitaja hapo mbele, unatokwa na damu, unapata maumivu na vitu kama hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Saratani nyingine ambayo ni muhimu na kwa Ocean Road na 12% au zaidi ni saratani ya matiti, ambayo pia kwa wanawake wengi tunaweza tukajichunguza. Hii unakuta tu una kijiuvimbe lakini ukijui wala hujawahi kukiona, mpaka unakuja kuingia kwenye dalili. Kwa cha msingi ni kufanya uchunguzi, na uchunguzi tunaanza sisi wenyewe manyumbani, baadaye tukiona tuna changamoto tunaenda kwa watu wa huduma. Tunatakiwa kwanza tujichunguze sisi wakina mama kila mwezi.
Siku 3 au 4 baada ya hedhi tujichunguze. Kwa hiyo ziko hatua tatu za kujichunguza. Ya kwanza, unasimama mbele ya kioo ukiwa na mikono yako umeweka hivi kawaida, unaweza kujiangalia kwenye kioo, unaona matiti yako yote yako sawa na chuchu ziko sawa na hamna ziwa ambalo ni kubwa zaidi ya lingine. Alafu ukimaliza kujiangalia vile, unaingia unalala kwenye kitanda, mkono wako mmoja unaweka nyuma ya kichwa. Kwa hiyo ukiweka wa kushoto nyuma ya kichwa, wa kulia ndio unafanya uchunguzi. Kwa hiyo unakuwa mkono mmoja uko hivi na mwingine unafanya uchunguzi. Uchunguzi unaanzia juu kuja chini. Kwa hiyo unajipapasa ziwa lote. Ukimaliza kuzunguka unakuja upande wa chuchu. Unaangalia kama kuna uvimbe au kuna majimaji. Hiyo ni upande wa kushoto. Ukimaliza unaingia upande wa kulia. Ukimaliza kuzunguka hivyo unasimama, hata ukiwa bafuni unaangalia kwenye kwapa kama kuna kiuvimbe chochote unakihisi, una ripoti. Lakini unatakiwa kufanya hivyo kila mwezi, na ukiona changamoto yoyote una ripoti. Pia uchunguzi mwingine ambao upo ni wa kufanya kipimo cha x-ray ya ziwa kinaitwa mammography. Hiyo unafanya at least kila mwaka mara moja kama upo kwenye risk au kama kuna kitu ambacho umekihisi ni cha tofauti. Hivyo ni vitu muhimu sana ambavyo tukivitumia vitatuepushia sisi kuja kufika kwa daktari tayari tuna changamoto. Kwa hiyo ukijiangalia unaona kama ziwa lina uvimbe ni kubwa zaidi, au ngozi imebadilika, imevuta chuchu ndani, au chuchu inatoa majimaji ambayo sio ya kawaida ikiwepo damu, unaripoti. Bwana Yesu asifiwe sana. Uchunguzi mkubwa ambao unafanyika pia kwa saratani ya wababa kwenye tezi dume, wanapima kipimo cha ultrasound kuangalia size ya tezi dume, lakini pia kupima damu kuangalia ile inaitwa prostate specific antigen. Hiyo ni kwa kina baba. Kwa hiyo na kina baba nao wanapaswa kufanya uchunguzi. Kwenye eneo la matiti, asilimia ndogo wa baba pia wanapata saratani ya matiti. Kwa hiyo tunapaswa pia kufanya uchunguzi na kuangalia kama kuna chochote tunakiona kivimbe ambacho sio cha kawaida turipoti, au upande mmoja na upande mwingine mmoja ni mkubwa zaidi ya mwingine, una ripoti. Kwa hiyo leo nataka tu kuongezea katika mtindo bora wa maisha, tuweke ratiba ya mambo ya kufanya ili tuweze kubadilika. Kama uchunguzi upo ambao tunaofanya kila siku, lakini upo uchunguzi ambao tunaofanya katika kila mwezi, lakini pia upo uchunguzi tunaofanya kila mwaka. Lakini katika mtindo bora pia wa maisha kuna mambo ambayo tunafanya kila siku kama kuzingatia mlo, kufanya mazoezi na mambo kama hayo. Kwa hiyo mazito kidogo, mtanisamehe, lakini nimeona umuhimu na jinsi ambavyo data za Tanzania zinavyoshtua. Kwa Tanzania nzima pale Ocean Road wameonyesha 32 point, lakini kwa Tanzania nzima ni asilimia 58 point au ni wakina mama. Na kinachosikitisha, uchunguzi upo lakini hatufanyi uchunguzi, tunaenda tukiwa stage 3, stage 4, tayari kansa imeshasambaa. Kwa hiyo Mungu tusaidie kwa elimu hii, tuwaelimishe na wengine ili tuweze kuchukua hatua za kufanya uchunguzi kwetu. Lakini watoto wetu basi wale ambao miaka 9 tuwapeleke katika vituo wapate chanjo ili tuweze kuepuka na kupunguza hatari ya saratani ya shingo ya kizazi kwa vizazi vijavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa leo ninaishia hapo, nitakaribisha kama kuna maswali.
Kwa mafundisho mazuri kuhusu saratani ya matiti. Hicho kipimo ulichosema cha kujipima binafsi, kuna muda maalum wa kujipima, kama labda tuseme asubuhi au mchana au ni muda wote?
Muda ni muda wowote. Muda wa kujichunguza ni muda wowote, lakini tunashauriwa mara baada ya hedhi, kila mwezi mara baada ya ile hedhi ya mzunguko wa mama. Kwa mtu ambaye ameshakoma anachagua tarehe yake moja ambayo kila mwezi anakuwa anajichunguza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante dokta kwa mafundisho ambayo tunaendelea nayo hapa. Mimi nilikuwa nauliza tu kwamba kwenye saratani yoyote ile, kwamba umesema stage ya kwanza ukiwahi unaweza ukapatiwa huduma na ile hali ikatoeshwa. Hofu yangu kwamba nilikuwa na kuna wengine unaweza ukakuta labda anapoenda hospitali, je, kama umeshapata ile huduma, je, pale hospitali watakwambia hii ni stage ya kwanza, labda unakuwaje? Kwa sababu hapo kuna wengine wanaishi mjini, kuna wengine wanaishi vijijini. Je, kuna kama ni stage ya kwanza, kuna hatua zingine zitaendelea ili zikusaidie kupoteza kabisa wale bakteria, au ukishamaliza tu ile huduma ya kwanza, kwa sababu ni stage ya kwanza, basi unaweza ukaendelea ukawa free bila kufuatilia kitu kingine?
Sasa hapa tunaongea kuna stage ya kwanza kwa maana ya umeenda kufanya uchunguzi, labda umekutwa na huyo human papilloma virus, lakini bado hujakuwa na baka kwenye shingo ya kizazi. Hapo kuna utaratibu wa kuendelea kufuatilia ili ule mdudu atoweke na asisababishe tatizo. Lakini kama tayari kuna baka, baka na lenyewe lina stage, inaweza kuwa stage ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Sasa kama ni stage 1 kwa maana ya baka, maana yake utapatiwa matibabu. Mara nyingi unatoa lile baka, alafu inaitwa, unaweza ukatumia cryotherapy au wakafanya operation ya kulikata. Kwa hiyo ukipatiwa matibabu kutokana na hiyo stage, unaweza ukawa una mwendelezo au usiwe na mwendelezo. Mwendelezo mara nyingi tunatumia mionzi. Mionzi kwa ajili ya kuchoma zile seli, kwa sababu kansa maana yake ni seli zimezalishwa katika mpango au utaratibu ambao sio sawa sawa, zikatengeneza uvimbe. Kwa hiyo unakuta maana yake ukiutoa na ukaweka mionzi ile eneo, unaweza ukawa umemsaidia huyu mgonjwa kama amekuja kwa wakati. Lakini ikiwa ni stage kubwa, utapata mionzi na kupata matibabu, ila wakati mwingine unakuta ile kansa imeshatoka kwenye lile eneo imeenda sehemu nyingine ya mwili, labda imefika kwenye mapafu, imefika kwenye ini. Kwa hiyo ni ngumu kutoa mionzi maeneo yote. Kwa hiyo stage ya mwanzo ina asilimia kubwa ya kupona ukilinganisha na mtu akija katika stage ambayo tayari kansa imesambaa.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba usimame sasa. Tunakushukuru sana Dokta, Mungu akubariki kwa somo hili la baraka sana, la baraka mno. Biblia inasema katika Hosea, wakati mwingine katika tafakari yangu unaweza tukawa tuko kiroho kupitiliza. Ukisema kiroho kupitiliza, mimi nahisi ni ukiroho, unakuwa rohoni afu unazisahau akili zako. Katika mambo ya kiimani unapaswa uende kwa roho, sawa, eh? Lakini uziruhusu akili zako kuzaa nini? Matunda. Tuko pamoja? Kwa hiyo elimu kama hii inapokuja ni ya muhimu sana. Haya masuala kama saratani ya shingo ya kizazi yapo mpaka kwa Biblia. Tunaposema tu yule mwanamke alitokwa na damu miaka 12, alikuwa anatokwa na damu. Kimsingi ukichunguza hiyo alikuwa ana saratani ya shingo ya kizazi na Yesu akamponya. Kwa hiyo ni vitu vipo hadi kwenye Biblia. Sema yule mgonjwa wa kupooza, mwenye kupooza mtu mwenye kiharusi, si ndio? Sikia mgonjwa wa kupooza, bila shaka ndio yule alitoboa lidari kama sijasahau, mpaka akashusha, Yesu akaponya. Magonjwa haya yalikuwepo. Yesu hatuko naye kimwili, tuko naye kiroho. Anatusaidia uwezo wa kuomba na anatuponya. Lakini njia mojawapo ya yeye kutuponya ni kuwapa maarifa watu wake kama madaktari, ili tuweze kufahamu. Katika Hosea 4:6 anasema, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe. Usiwe kuhani kwangu mimi, kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Kuna nguvu kubwa Ya kuyashika maarifa kiroho. Unaposhika maarifa kama haya ukayakamata kiroho, pia Mungu anaambatana na wewe, kwa sababu anasema kwa kuwa umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa. Kwa hiyo kama tukiyakumbatia maarifa, Mungu naye anakuwa pamoja na sisi. Tunaelewa watu wa Mungu? Haleluya, haleluya. Basi tunapoambatanisha elimu hii ya afya pamoja na kuombea na neno la Mungu, basi tuenende kwa amani na kwa furaha, tuishi kwa kumtukuza Mungu. Hebu inua mikono yako sasa, tuingize sasa cha kiroho kumwambia Mungu asante. Sema, e Bwana Yesu, asante kwa neema yako. Umeruhusu maarifa yaingie ndani yangu kwa njia ya masikio yangu na nafsi yangu. Ninakushukuru e Bwana wa mbingu na nchi. Asante kwa elimu hii, asante kwa maarifa haya, asante kwa ustadi huu ambao Bwana umeruhusu uingie ndani yangu. E Bwana, nipe kupona, nipe kuimarika, nipe kuwa imara, nipe kuchukua tahadhari, niondolee kiburi, nisipuuze elimu hii na tahadhari hizi. Wewe unataka niishi kwa muda mrefu, na wewe unataka niishi nikutukuze mpaka nitakapofika umri ule utakaopenda wa miaka mingi, kama ulivyosema katika watumishi wako kwamba walikuwa na miaka ya kushiba, nami miaka ya kushiba, nipe maisha marefu, lakini ya kukutukuza, yasiyo na magonjwa, yasiyo na mahangaiko, yasiyo na taabu, kwa jina la Yesu. Kila ugonjwa ambao umeingia ndani yangu na chanzo chake ni dhambi, ondoa dhambi hiyo, futa uovu huo, futa mabaya hayo ambayo Bwana imenifarikisha na wewe. Dhambi hiyo imeficha uso wako kwangu. Unirehemu Bwana, unitakase Bwana. Kila uovu ambao Bwana umeingia ndani yangu, unaoleta magonjwa, unaoleta kufishwa, unaoleta mahangaiko, unaoleta mabaya, toka kwa jina la Yesu. Ninaondoa kwa damu ya Yesu. Nioshe Bwana, nitakase Bwana kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Uniponye mimi na ndugu zangu, waponye wagonjwa mahali na mahali, waponye wagonjwa wa nyumbani kwangu, waponye wagonjwa ndugu zangu, waponye wagonjwa watu wangu wa karibu, ukawape afya na kupona na wingi wa amani na kweli yako, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ruhusu uponyaji, ruhusu uzima, ruhusu ushindi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sifa ni heshima na tukufu. Pokea na sadaka yangu ninayokutolea ni shukrani yangu kwako. Uzibariki dhabihu zangu na ukubali sala zangu na dua zangu, nikutukuze milele katika jina la Yesu. Baba Mwenyezi mwenye neema na rehema, asante kwa ajili ya upendo wako na huruma zako. Asante kwa ajili ya kwetu, ni hekima yako ya ajabu sana. Nami Mungu wa rehema, ninaruhusu wako na nguvu yako na baraka zako E Bwana, niongoze njia yangu e Bwana, niongoze kanisa lako, niongoze watu wako, kila namna ya magonjwa Bwana ukaondoe ndani yetu, magonjwa ya shinikizo la damu, kiharusi, kisukari, magonjwa ya moyo, magonjwa ya figo, saratani za namna mbalimbali ziachie na kuondoka ndani yetu, magonjwa ya kuambukiza na yasiyoambukiza, magonjwa ya kurithi na magonjwa yasiyo ya kurithi, katika jina la Yesu Kristo. Toka, achia kwa damu ya Yesu, toka, achia kwa damu ya Yesu, achia safi na ruhusu na afya na ruhusu na kweli, maana ndivyo ilivyoandikwa ya kwamba Bwana ataachilia afya na kupona na kuachilia wingi wa amani ndani yetu. Ndivyo Bwana anavyoahidi, hakusamehe maovu yako yote, hakuponya magonjwa yako yote. Ndivyo Bwana anavyoahidi ya kwamba utatuponya jeraha zetu zote na kutupa Afya, achilia uponyaji wako sahi kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana ukatupe uzima, Bwana ukatupe uweza, Bwana ukatupe afya, na ukazikubali sala, dua na maombi na maombezi, ukazikubali dhabihu na sadaka zetu sasa, na ikawa amani juu ya watu wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Piga makofi mengi mengi mengi. Haleluya, haleluya. Pokea baraka za Bwana. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo. Akubariki Mungu Mwenyezi mijini na mashambani. Akubariki Mungu Mwenyezi sasa na daima, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Asante sana, Mungu awabariki. Ninawatakia siku njema ya ajabu.